Hii tuiweke sawa kabisa kwamba Harmonize ameshindwa kuzuia hisia zake kwa mkongwe wa muziki wa Bongo Flava na moja kati ya watu ambao wameuanzisha huu muziki wa Bongo Flava mpaka kufika hapa ulipo na mpaka leo hii anafanya vizuri. Si mwingine bali ni Prince Dully Sykes. Harmonize kupitia Insta story yake ameposti wimbo mpya wa Dully Sykes ambao ameuachia na kuweka wazi kwamba anatamani sana akifikisha miaka 40 aweze kuimba muziki mzuri kama Dully Sykes. Na hakuishia hapo, Harmonize akaandika tena kwenye ujumbe unaofuata kwamba anampenda sana Dully Sykes. Kama unakumbuka vizuri, miezi kadhaa iliyopita Harmonize na Dully Sykes walijikuta kwamba wapo katika sintofahamu ya utofauti fulani hivi kwa kile Dully ambacho alikisema kwamba Harmonize alimkosea sana, alimkosea sana sana sana, lakini hakuweka wazi ni nini ambacho Harmonize amekifanya juu yake. Lakini pia tukaona baada ya Harmonize kuachia ngoma yake na Dully kusema kwamba Harmonize amekopi baadhi ya vitu na mpaka kumpeleka mahakamani. Na hata Harmonize alivyotua kutoka nchini Marekani kwenye tour yake alifunguka kwamba Dully Sykes anatumika kwa namna moja ama nyingine kumshusha, kwa sababu mpaka ameenda kumfungulia mashtaka kwenye kesi kama hiyo, wakati walikuwa wanaweza kuisolve wao kama wao, basi yeye akaona kama vile Dully anatumika. So mambo yakawa kama hivyo, lakini baadaye Dully akaja kufanya mahojiano akasema kwamba ameambiwa na mama yake kwamba aachane na mashtaka hayo juu ya Harmonize na afanye mambo mengine, na so Dully akaamua kupuuzia kabisa. Na sasa hivi Dully ameachia ngoma mpya ambayo inakwenda kwa jina la Napagawisha. Harmonize kupitia Insta story yake ameposti wimbo huo wa Dully na kusema kwamba anamkubali sana Dully Sykes na hawezi kuzuia hisia zake, tuseme hivyo bana. Harmonize alikuwa ameandika ujumbe huu hapa: My dream is to be Dully. I just wanna sing good music like that when I'm 40 years old. Aka emoji ya kulia, God help me. Akaishia hapa, akapost tena na akaendelea kuiposti wimbo huu wa Dully, na post yake ya mwisho kuhusiana na wimbo huu wa Dully akaandika kwamba I love Dully. So Harmonize bana anatamani akifikisha miaka 40 aweze kuwa anaimba muziki mzuri kama Dully Sykes. Pamoja na changamoto zote kutokea kati ya wawili hao, bado ameshindwa kuzuia hisia zake na kusapoti kitu ambacho amekifanya brother yake. Design kama vile Harmonize sasa hivi anajaribu kupunguza watu ambao ana tofauti nao. Tumeona hata H Baba juzi ameweza kuposti wimbo wake Tobina kupitia Insta story na akasema kwamba anaupenda, lakini pia leo tunamuona anamposti tena Dully Sykes pamoja na kupitia changamoto za kutoelewana hapa katikati alishamposti pia Q Chief. So ni kama vile anatafuta namna ya kumaliza tofauti ambazo yuko nazo na baadhi ya mastaa. So ndo hivyo nikasema nikuletee hili la Harmonize na Dully Sykes. You can drop your comment pia kuhusiana na hiki ambacho anaendelea kukifanya Harmonize katika kuhakikisha kwamba anakuwa sawa na kaka zake, lakini pia na wasanii wenzake pia kwa ujumla.